Mimi naitwa Jafari Mkata, ni mtendaji katika watendaji wa MAMCU. Nafasi yangu ya utendaji kwenye MAMCU ni mtunza fedha, karani wa fedha wa tawi la Masasi. Tumepata mafunzo ya siku 2, na sisi kwa upande wetu tunadhani mafunzo haya yatatusaidia katika kukuza viwango vyetu vya utendaji kwa kiasi cha kuleta ufanisi katika shughuli zetu za kila siku.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Anania, natokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ofisi ya mkoa wa Mtwara, ambapo na hudumu kama mratibu wa programu mkoa, lakini pia ni katibu wa kamati ya elimu ya ushirika mkoa wa Mtwara. Kwa siku ya jana mpaka leo tulikuwa na mafunzo ambayo yameratibiwa na kwa ushirikiano kati ya chama kikuu cha ushirika MAMCU pamoja na kamati ya elimu ya ushirika ya mkoa wa Mtwara. Na mafunzo haya yamelenga watendaji wa MAMCU hususan kwa hao ambao wanatokea katika hizo wilaya mbili za Masasi pamoja na Nanyumbu. Kwa hiyo tulikuwa na watendaji wa kada mbalimbali katika chama. Kwa ufupi, mafunzo haya yalikuwa yanalenga kuwajengea uwezo hawa watendaji kuhusu mambo mbalimbali na mwisho wa siku tulichokuwa nategemea ni kuona kuboreshwa kwa ufanisi, lakini mwisho wa siku kuona kwamba kila mmoja anaweza kuimarisha namna gani anaweza kufikia matokeo ambayo chama kinategemea kutoka kwa kila mtendaji kutokana na jinsi alivyoajiriwa katika nafasi husika. Mambo mengine yalikuwa ni ya kukumbushana zaidi, lakini pia mambo mengine yalikuwa ni kama mageni, kwa hiyo tumejaribu pia kugusa katika sehemu zote mbili. Mada ambazo tulikuwa nazo, kwa mfano kwa siku ya jana tuliangalia kuhusu dhana ya ushirika, jinsi ya usimamizi pia wa chama, kwa maana management ya chama, lakini pia tulikuwa tunaangalia na upande wa chini kule kwa wanachama, kwa maana ya AMCOS, kwa sababu pia hawa ndio wataalamu na kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa wanafanya kazi na zile AMCOS. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pande zote, upande wa MAMCU lakini upande wa AMCOS. Lakini pia tuliangalia masuala mazima ambayo yanahusu udhibiti wa ndani. Sasa udhibiti wa ndani pia ni mada pana ambayo inazungumzia namna gani pia chama kinaweza kudhibiti mambo mbalimbali, kuanzia kuwa na miongozo, jinsi ya shughuli zinatakiwa zifanyikaje ndani ya chama na masuala mengine. Lakini pia tukazungumzia masuala mazima ya ukaguzi, kwamba ukaguzi hauhusu tu hesabu, lakini kila mmoja kwa namna nyingine kwenye kitengo chake alipo ni sehemu ya kufanikisha ukaguzi wa chama kufanyika vizuri, lakini mwisho wa siku kujaribu kuondoa zile hoja ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza mara kwa mara kwa sababu tu ya makosa ya watu kutokutambua wajibu wao na nafasi yao katika kuhakikisha kwamba ukaguzi kwenye vyama unafanyika vizuri. Na kwa leo pia tulikuwa na mada nyingine ambazo pia tumeziangalia. Tuliangalia kuhusu masuala ya haki na wajibu wa wafanyakazi, lakini tukazungumzia umuhimu wa kuwa na mfumo wa utoaji wa taarifa kwenye chama, lakini pia tukazungumza masuala ya ushiriki wa kila mtendaji katika maandalizi ya taarifa za fedha, kila mmoja ana nafasi yake. Lakini pia tumezungumzia kwa upana kiasi kuhusu utamaduni wa taasisi. Kuna kitu kinaitwa organizational culture. Taasisi yoyote pia ni lazima iwe na utamaduni fulani ambao kwa namna moja au nyingine unakuwa unawaunganisha watu na kujisikia kama ni familia kwenye chama na kila mmoja kuona kwamba ana jambo ambalo anatakiwa alifanye katika kufanikisha malengo ya chama ya muda mrefu na ya muda mfupi. Lakini pia tunategemea sasa baada ya haya mafunzo kutakuwa na maboresho. Cha kwanza ni ile ya kuelewa zaidi dhana nzima ya ushirika na jinsi ya uendeshaji na usimamizi wake, lakini tunategemea kutakuwa na mabadiliko katika masuala nzima yanayohusu ukaguzi, kwa maana ya taarifa zinaandaliwa vizuri, lakini mwisho wa siku hoja za ukaguzi zinapojitokeza pia zitajibiwa kwa wakati.
Francis Leula, Meneja MAMCU tawi la Masasi na Nanyumbu. Tarehe 7 ya mwezi wa 9 na tarehe 8 ya mwezi wa 9, sisi kama watendaji wa chama kikuu cha MAMCU tawi hili la Masasi na Nanyumbu tumepata mafunzo ama semina kwa watendaji. Semina hii kimsingi imetubadilisha sana, na tunatarajia kwamba watendaji ama watumishi wa chama kikuu tawi la Masasi watakwenda kubadilika na watakuwa na mabadiliko chanya, kwa maana tunatarajia kwamba tuone kile tulichokipata kwenye mafunzo haya tunakwenda kukifanya kizuri, kwa maana kwamba watendaji watakwenda kuonyesha uimara zaidi kwenye utendaji wao wa kazi, hasa katika kuwatumikia wananchi ambao tunaowaongoza katika maeneo haya ya upande wa Masasi na Nanyumbu. Lakini mafunzo haya si kwamba yataishia kwa watendaji peke yao, bali tunatarajia kwa wiki ijayo tuanze tena semina ama mafunzo kwa watumishi wa vyama vya msingi, kwa maana ya makatibu wakuu, lakini pia kwa wenyeviti wa vyama vya msingi watakwenda kupata mafunzo kwa ajili ya kujiandaa na misimu inayofuata, kwa maana tupate matokeo chanya kwao pia. Maana tumeona kwamba tukiimarisha chama kikuu, lakini kama hujaimarisha kwenye chama cha msingi, bado tutakuwa tunatekeleza kitu ambacho kitakuwa hakitaleta matokeo chanya kwa wananchi. Sasa dhumuni kubwa la chama kikuu ni kuleta matokeo chanya kwa wananchi. Ndio maana tunakwenda tumeanza na mafunzo kwa watumishi wa chama kikuu, lakini pia tutakwenda mafunzo kwa vyama vya msingi ili tuweze kuhakikisha kwamba misimu inayofuata kuanzia msimu wa korosho, basi tunaondokana na wakulima changamoto zile ambazo wakulima wanakutana nazo, hasa kwenda kwenye vyama vya msingi ziondoke kabisa.